Kuna Chege kapiga hatua moja ni kubwa zaidi, of course ni mtu mkubwa, icon kabisa. Brother Chege, kwanza hongera, una deserve hongera, kuna hongera.
Thank you so much. Thank you so much.
Nataka nigusie, wanasema moyo ni kitu cha ajabu sana eh. Haijalishi nyuma umeteleza mara ngapi, umesaidia ngapi, lakini still kama mtu una moyo wa kusaidia, utaendelea kusaidia. Hebu nizungumzie kitu gani ambacho unahisi unacho, unaona vijana wengi wanahitaji msaada kutoka kwako, unaamua kuwasaidia licha ya kupitia mitikasi fulani hivi nyuma.
Sometimes unaweza kuwa unajua vitu ambavyo wewe huwezi kuvifanya. Na sometimes unaweza kuwa unaona vitu ambavyo unaweza kuvifanya lakini unaona havifanywi. Mfano ni kwenye football, kocha yeye anajua ku direct team kwamba bana fanyeni 1 2 3 tutapata ushindi. Ndio kitu ambacho mimi ninacho. Mimi naweza kuona labda zaidi kuliko ninachokifanya mimi. Kile ninachokifanya kinaweza kuwa kina ubora, lakini nikawa naweza kutoa ubora kwa mtu mwingine aweze kwenda sehemu fulani. Mimi naona sana vipaji. Mimi nilimuona Malaika, Malaika akafanya vizuri. Nilimshirikisha wakati ambao hajawahi kuimba mziki na kuutoa, lakini mimi nilimwamini na kumshirikisha kwenye Swazi Take Away, na ikawa ngoma namba 1 kwa kipindi kile. And then tukawa na Gift sijui nini kilitokea, hakufanya vizuri, lakini watu walimsikia, niliimba naye ngoma kadhaa. Akaja msanii mwingine Mark Voice, kipaji chake kimeonekana, watu wamemuona. Sasa hivi tuna Teen Star Kid, watu watamuona kipaji chake pia. Ndugu yetu wa damu kabisa huyu, tutafika naye mbali sana. Yeah.
Pengine Chege amenyanyua watu ambao wenye majina hivi sasa. Tukimzungumzia Malaika, alitoa ma hit song bwana eh. Kama ile ngari ngari nili ngari ngari ile niache nifanye kusudi, ile hit ilisumbua kweli kweli. Na watu walijiuliza Chege aliona nini, kwa nini amemwamini huyu binti mapema yote hii na kumpa ngoma kubwa ika hits, Diamond akafanya remix, nakumbuka ilikuwa sio kitu kibaya kwa wakati ule. Lakini hatuoni kama watu kulipa zile fadhila ambazo wanatakiwa upewe, kama ni Godfather umetulia pale, just umechilling, wakupe respect. Hii haikukati Chege.
Haiwezi kunikata kwa sababu mimi mtoto wa Kiislamu, na mimi sisi Waislamu tunaamini fadhila hakupi binadamu, fadhila anakupa Mungu. Au sio bwana? Anakupa Mungu, anakupitishia kwa mtu fulani tu, yeye analeta, anaweza akavimba amekupa, kumbe kakupa Mungu. Kwa hiyo mimi namwamini Mungu peke yake.
Kuna kipindi fulani kuna msanii ulijaribu kumpa maono yako, kumshauri kwamba mimi nasikia hiki na hiki na hiki, lakini ikanukuliwa vibaya kwamba Chege anataka kusababisha hiki na hiki na hiki, lakini Chege hakuongea, aliweka limit, japokuwa kuna maneno basi kuna baadhi ya watu walikuhukumu Chege hakutaka aendelee huyo msanii afike hapa, kwani alimwambia vile, lakini baada ya kusema ukweli, kuifafanua ile kauli, watu wakasema da, kumbe brother Chege alitoa tu shauri. Ile pia haikukati au imekufundisha jambo lolote juu ya kumshauri mtu katika safari yake ya maisha?
Sasa ukisema ikikukata alafu ukiacha kushauri utakuwa wewe ndo unakosea. Nitakuwa nakosea kwa sababu ushauri unavyompa mtu inategemea yeye anaupokeaje. Na kila binadamu ana opinion zake. Kila binadamu ana ukubwa na upana wa mawazo yeye alivyopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi kuacha kushauri, inategemea tu unamshauri nani, atapokea vipi. Lakini vitu kama hivyo vinapotokea unakuwa unajifundisha jinsi ya kuishi na watu. Yaani unajifundisha jinsi ya kutengeneza mipaka yako ya kuongea na watu. Inategemea na mtu gani unayekutana naye. Kuna watu unakutana naye every day, every day unakutana nao. Na kuna watu unakutana nao labda mwezi mmoja unakutana naye mara moja. Watu wa aina hiyo ndio watu ambao unatakiwa kuwa makini sana na vitu ambavyo unaongea nao. Ndio kitu ambacho nimejifunza.
Sawa. Chege anafahamu baadhi ya wasanii before hajawa wakubwa ambao sisi tunafahamu leo hii wanatikisa. Mimi nakufahamu, mimi nakumbuka wakati mdogo mdogo mamangu alikuwa ana play kaseti yako, sasa kuna kaseti nini, alikuwa na sonara pale Mbagala, so nilikuwa napenda sana ngoma zako. Unafahamu wasanii wengi sana Chege, lakini hatumuoni Chege katika wasanii ambao wanaringa, wanavimba kuleta makuu kwa mashabiki zake. Unafikiri umewini wapi compare na watu wengine, just same kidogo tu ma bodyguard na nini, lakini Chege hana hizo.
Unajua maisha yoyote tunayoishi msingi wake ni mmoja tu, malezi. Malezi ndo msingi bora. Sasa sisi tunavyozaa watoto wetu sasa hivi inategemea tunawalea katika mazingira gani. Tunavyowalea ndivyo watavyokuwa baadaye. Kwa hiyo generations zinatofautiana, mitazamo inatofautiana. Mitazamo yangu mimi na ya Tin ni vitu vile tofauti, kwa sababu yeye ni generation mpya, ana malezi ambayo amelelewa tofauti. Sisi zamani ukiwa mdogo unakuwa hauna confidence. Sasa hivi mtoto wangu Jada tu ana confidence za kutosha. Inategemea na malezi. Kwa hiyo hata hii mtu unakutana naye au artist anaenda kwenye kituo cha TV au radio anaongea, unamsikia, unaona kabisa huyu hata nikimsalimia ataniitikia. Ni aina ya malezi.
Na kuna mtu unamsikiliza unaona huyu unaweza hata kwenda kumwomba msaada atanilipia kodi. Kweli anakulipia. Ni malezi ya mtu jinsi ambavyo amelelewa.
Sawa. This time mziki unakuwa, lakini kama attention zinakuwa kubwa, imefikia hatua sasa hivi tunasikia mahusiano ni makubwa kuliko hata kazi za mziki. Hii inakukata kama brother ambao mlipambana wakati ule watu walikuwa wanaamini mziki ni uhuni, unakumbuka wakati nyinyi mnaanza mziki unaonekana uhuni, wavuta bangi tu na nini, maneno yalikuwa mengi, lakini mkachonga ramani. Vijana sasa hivi wanapata pesa kupitia ramani zenu akina Chege ambazo walizitengeneza. Pengine inakukata kuona watu wana promote sana attention, mahusiano kuliko kazi za mziki katika njia ambayo nyinyi mliichonga wakati huo.
Mimi sioni kama inanikata kwa sababu mimi ninachoamini kila kitu kina time yake. Kila kitu kinaenda na trend, na kama trend ipo huko na mtu anaona kabisa hiyo misingi ameitengeneza inamsaidia, mimi naona afanye tu. Lakini kama haikusaidii huwezi kufanikiwa. Mfano mimi nikisema naanza kuonyesha mahusiano, sijui naonyesha magirlfriend wanne watano ili ni trend, siwezi kutrend kwa sababu huo msingi sijautengeneza.
Sawa, kuna chemistry watu wameimiss kutoka kwako na Diamond. Wanauliza wengine kwenye comments. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanapenda kwenye comment zako. Kuna mtu alisema da, sema ile ngoma ache wawane bwana, kama ilinikuta vile. Nakumbuka this time ilikuwa ni juzi kati nafikiri kwenye YouTube mimi niliplay, kuna moment kidogo nilikuwa nimepitia nikasema brother sio za nini kusonga ngoma. Chemistry inarudi tena kati yako na Diamond, watu wana miss. Nafikiri comment unaziona kwa ukubwa ambao mlifanya katika ile Uswazi Take Away remix na wache wawane. Kuna ngoma watu inaweza ikaja hivi karibuni.
Hayo ni matokeo tu ni matokeo ya muda, lakini sio malengo, kwa sababu lengo lilishakamilika na wachawane ikatokea. Kwa hiyo siku zote unavyokuwa unataka kufanya mambo kwa kukopi na kupesti, inaweza ikakukosti baadaye. Hii miziki bana ipo. Wakati mimi natoka, mimi nimetoka na wimbo mmoja unaitwa Twenzetu, na wakati wimbo wa Twenzetu unatoka nilikuwa naulizwa yani, wakati huo hamna mambo ya Instagram, unaulizwa tu bana, hivi utafanya tena wimbo kama Twenzetu kweli? Kaambia ya, nitafanya, ndio maana Twenzetu ipo. Ikaja mkono mmoja, maswali yale yale. Dampa Kamoro, maswali yale yale. Uswazi Take Away, wachawane yale yale. Kwa hiyo hakuna ngoma kubwa zaidi ya msanii. Msanii ni mkubwa kuliko ngoma. Kwa hiyo anything can happen anytime kuliko ngoma, kwa sababu ngoma imeundwa na msanii.
Kubwa kuliko kabisa.
Kwa hiyo ngoma haiwezi kuwa kubwa kuliko mimi hata siku moja.
Kwa mfano ikitokea kuna msanii amekupa ngoma amekuandikia, wewe unaweza ukampa sharuti zake kwamba amekuandikia ngoma mtu fulani, maana tumeona wasanii wengi wanaficha kwa kitu.
Mimi naandikiwa ngoma, naandikiwa na muda wa kuandika sasa hivi mimi sina. Mimi nikikutana na artist mkali anajua kuandika, yani huyo ndo anakuwa nampenda yani. Mfano kuna wimbo unaitwa Burudani, unajua? Ule wimbo ameandika mtu mmoja anaitwa Genius. Ameuandika ule.
Tugusie haya masuala yangu ya mwisho. Tumeona msafara wako leo umetutisha kidogo. Kuna watu watajiuliza Chege, mimi niliona Discovery ya kwanza ilinitisha, nikasema Discovery nimeona kwenye Fast and Furious ile ya mwisho ni Hobbs. Chege anayo, nikaona Jeep, nikaona Bentley ambayo ipo kama Rolls Royce ile. Hii imekajikaje hii?
Hapo nataka niongelee mambo ya magari. Mimi siongeagi mambo ya magari. Alafu msafara wa leo nikurahisishie vizuri kabisa.
Tumeona ule msafara.
Msafara wa leo sio wa Chege. Msafara wa leo ni wa Teen Star Kid.
Maana tumestuka.
Hiyo ni hiyo level tuliyokuja nayo ni level ya Teen Star Kid.
Hakuna lebo ambayo imefanya hivyo ujue.
Level tuliyokuja nayo leo ni level ya msafara wa Teen Star Kid. Kwa hiyo popote utapomwona Teen anaenda atakuwa kwenye level hiyo. Ukiongelea wakati Teen anaenda kufanya kitu sehemu fulani na Chege anaenda kufanya kitu sehemu fulani, ni vitu viwili tofauti. Unajua kuna Chege afu kuna Teen Star Kid.
Sema umeinvest ujue kuna lebo unasitisha Chege.
Yeah man, yeah man, yeah man, why not?
Maana kuna record label ambazo watu wanadhamini kwamba ni kubwa kina WCB kina nani, lakini Chege tumeona utambulisho wa Sister ile magari. Mimi niko na lati nikamwambia bwana Chege, mbona nataka wakimbiza watu wapige za kichwa, watapigwa kama ngoma tu.
Hakuna ulazima wa kusema nina hela au sina hela.
Okay.
Full stop.
Unafanya private mambo yako.
Yeah man.
Okay, sawa. Sema si ndo mwisho wa siku tena msanii ataka kutoka tena anaanza kupiga mahesabu, msafara wako Serena ulienda hivi na hivi, mafuta kiasi kadhaa.
Kwanza mimi simuiti msanii. Ni msanii kwa sababu anafanya sanaa. Huyo ni blood yangu. Hiyo ni blood yangu.
Damu kabisa.
Kwa hiyo tofautisha kati ya blood na artist wanaochoropoka wale.
Wanachomoka chomoka tu.
Ni vitu vile tofauti.
Mikataba iko migumu ana drop. Okay, sawa.
Sawa. Hiyo Mtizman ndo itakayokuwa inamsimamia Chege kwenye kazi zake ambazo ataendelea kufanya sasa hivi ama imekwaje?
We are together. Mtizman and UVM is the same. Unajua tumeshare Tunafanya vitu vingi vingi zaidi ya kufanya mziki. Vitu vinavyofanyika na collaboration yetu ni vingi kuliko eneo dogo la mziki. Kwa watu wategemea watakutana na masuala ya mziki, afu watakutana na vitu vingi tutakuja kuvi-announce tena baadaye.
Okay. Kwa hiyo tutegemea wasanii wengine wakubwa ambao watakuja zaidi ya huyu ambaye tumemwona leo.
Wengi, na nilifafanua vizuri, ambao Jada akiwa na kipaji lazima atakuwa Mtizman Investment kwa sababu ni my blood. Na nimebadilisha rangi ya njano kuwa nyekundu kudili na watu ambao wananihusu, sio mtu asiyenihusu.
Kwa hiyo Mtizman itakuwa inasimamia kipaji kikitoka ndani ya familia ya Chege.
Nacho ndani ya familia ya Chege na familia ya Mtizman Investment tu. Haijalishi ni ukaribu au umbali, lakini unajua family, nikisema family, wewe ni my family, unaweza kuwa family. Julio ni my family, unajua ndugu ni wengi. Kwa hiyo hao na watu wana vipaji na wanataka support, na tulikuwa hatuwa support, tulikuwa tuna support watu wa nje ya familia zetu. Kwa hiyo this is time to support familia zetu pia.
Okay, sawa. Kipi Chege alijifunza kutokana na kile ambacho kilitokea mwanzo? Baada ya kusimamia wasanii wengi, lakini kuna ile kupotea, wengine kuhama bila kupata taarifa yoyote.
Nilichojifunza ni watu hawana uvumilivu. Kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Kuna time mtu unakaa unasubiria mafanikio, kama unavyochimba almasi au dhahabu, unachimba unachimba unachoka unaondoka, kumbe mtu akija akigusa hivi na mgundo amelikuta lile jiwe. Kwa hiyo ni uvumilivu. Wasanii wachanga wanaokuja wanatakiwa kuwa na uvumilivu, kwa sababu hata familia zinavyoanzishwa, mke na mume, mna haso, mnatafuta maisha and then mnakuja kuwa madon. Yeah.
Sawa. Sisi bado tunakutakia kila la heri katika Mtizima.
Shukrani sana. Mwijaku ni my brother, ni my brother. Yaani ni my brother ambaye namrespect sana. Sijawahi kuwa na tofauti naye, na mheshimu, ananiheshimu, tunaongea, tunafanya kila kitu. Hatuna sijakichukulia kwa vibaya kwa sababu naamini nitaonana naye, nitamuuliza, ni my brother, yani nitamuuliza kifuraha kabisa, bwana, hizi habari ulizipata wapi? Au hela umechukua kama nilivyosema pale, au hela umeichukua wewe? Sijafanya biashara na mtu. Sijawahi kufanya biashara na mtu.
Na hata salamu hajakupa labda tunamchukua.
Sijawahi kufanya chochote yani, kwa kifupi. Hamna kitu.
Kwa aliondoka bila taarifa yoyote.
I don't know anything.